Ambaye anaimba kama mimi hapa kambini. Sijaona ambaye anaweza kuimba kama mimi, sio kujitapa. Ambaye anaweza kuimba kama mimi.
Hakuna.
Hakuna ambaye anaweza kaweza kuimba kile Kiswahili, ni kigumu sana kwao.
Kiswahili cha Kongo.
Ila mimi kuimba vya kwao mimi naweza. Kuimba Kibembe, kuimba nini nini naweza, ila vya kwangu wao kuweza ni ngumu. Maana ni miaka
Kuimba kama unavyoimba.
Hawawezi.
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 Kwa nini sasa ndo tungependa kufahamu hapo hapo. Kwani iweje wewe uweze kuimba kama unavyoimba na wao washindwe kuimba kama unavyoimba?
Kutangaza mziki wa Kibembe. Sijakataa. Kwa mfano mimi ni msanii au mimi ni shabiki yake yule ambaye amefungua Bembe to the World, anasema ni Kibembe tu. Mimi ni Mrundi. Si unaona? Mimi shabiki kwa mfano mimi ni Mrundi. Na wewe unasema tu ni Kibembe Kibembe. Je, mimi naye Mrundi nitajisikiaje? Unasema tu ni Kibembe kyako tu. Yaani unafanya mziki ni wa kwenu wa Bembe tu. Sasa ule ambaye kwa mfano ni Mfulero alikuwa anamshabikia ule jamaa, ghafla anaanza makauli ni Bembe to the World, wa Bembe tu, wa Bembe tu. Je, ule Mfulero kweli atakuwa naye sambamba? Sitakuwa tayari ni ubaguzi.
Ya, tayari ni ubaguzi lakini ya hello, mambo vipi mtazamaji wa Bimamba TV, ungana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Defender OG. Ya bwana, ni siku nyingine tena tukiwa na msanii mkubwa hapa kambini kama mnavyofahamu. Ya mambo anapiga vizuri, anatembeza video vizuri kabisa. Ya tukimfahamu kwa jina la Kilikili, aza tukisema Ale Ele. Ya ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya kazi vizuri hapa kambini Nyarugusu. Na kabla tujaendelea popote hivi, tungeomba kama utojali ndugu zangu, subscribe channel yetu Bimamba TV, like, share, comment na subscribe. Yani ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa na uweze kupata notification zetu kwa kila siku if God bless. Ya bwana, tunaendelea na mambo yetu kama kawa. Blaza, mambo vipi?
Salama.
Nyama.
Nyama kabisa.
Familia inaendeleaje?
Inaendelea salama, sijui huko mlikotoka.
Ya, na siku tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa. Ya, sisi kama tuko hapa na kwa watazamaji wa Bimamba TV za wafans wako walitaka kujua, maana ni muda mwingi sana upo kimya, so walitaka kujua shida labda inaweza ikawa kwa nini labda kwa wewe kuwa kimya.
Ya, kukua ukimya sio kwamba kuna shida yoyote, ni miundombinu ya kazi, na najua kuna kazi nawaandalia nyingi. Sema ni muda bado hujafika wa kuziachia. Na siku hizi nimeachia audio fulani, Ronaldo ipo YouTube inasubiri video. Kuna ngoma ambayo nimeshirikishwa na majamaa fulani inaitwa Wane, video tayari iko YouTube. Kwa hiyo Okay.
Tumeiona. Kina
Okay. Kwa hiyo nategemea kazi itakuwa ni vizuri tu. Kikubwa ni uvumilivu. Na kama wananielewa, sijawahi kuwaangusha, itakuwa ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo wakae tayari tu wakusubiri ngoma. Na siku hizi nitatangaza tarehe rasmi ya kuachia ngoma yangu. Niko kwenye maandalizi ya shooting. Kwa hiyo wakae tu mkawa kula kwa kusubiri kazi zangu.
Ya, ndio maana nilitaka kushangaa, iweje msanii wetu ambaye tufuatia vitu vikali yupo kimya sana hivi. Ya, kumbe kuna vitu vizuri tunaandaliwa bana. Kama mlivyotizama sasa, mlivyosikia hapa blaza alivyoongea kwamba kuna vitu vizuri sana ambavyo anawaandalia, so kukaa kwake kimya hakujapunguza chochote kitu. Ya, bali ni miundombinu tu ya kazi, wala hakuja kuwa changamoto yoyote ile. Ya, tukiachana na hayo na tukiendelea na siku zingine, tuseme ni nyuma tu hapa, sio mbali sana, tuliona umeposti kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook ukiwa umevalia jezi ya tuseme ni miundombinu wa DRC ambao umetoka siku hizi, tuseme suti fulani hivi ambao Leopard. Ya, na ukaandika maneno fulani ukasema kwamba ni wachache sana ambao wamepata valeze, aidha tuseme sijui niseme jezi, aidha niseme nguo ya ile ya Leopard, na kusema kwamba ni wachache sana ambao wamepata nguo kama ile pale, ni mashabiki wachache, so wengi sana. So tungependa kujua kwa kauli kama na hiyo hapo ulitaka kumaanisha nini labda?
Niseme kwanza, unajua mwanadamu ukimwambia kitu cha ukweli ndo anachukulia ni uongo. Mpaka mimi nifikie kwenye hiyo mada nishindwe kujibu kwanza swali lako ni kulingana na hiyo post niliyopost. Ile niliyopost sio kwamba ni AI. Najua watu wengi waliposti ni ma AI.
Yeah, niliona comment wakasema AI ni nani kama tulivyozoea
Wao ndo waliposti AI. Ila mimi nimeposti yani iko ndani.
Ni real kabisa.
Iko ndani. Sasa nikikuwa nasema hivyo mimi nakwambia kweli. Sasa watu wanafikiri ni AI, wewe unaona nilivyo tu. Wanafikiri ni AI. Sasa ile ipo. Sasa wanafikiri ni AI.
Unaona mambo kama hayo.
Kumbe hiyo ni really.
Yeah.
Aise. Ndio maana nataka ishangae. Bwana huyu hapa hajawahi kutumia AI. Iweje leo iwe kitu kama hiki? Na comment zilikuwa nyingi kwa haya baba sijui na nini masama AI nini, kama tulivyozoea hapa kambini AI imeshamiri sana. Watu wengi wameshavutiwa na AI, sijui kama wameona nini.
Yeah.
Ndio nikaona leo nakuja kuonana na mwamba fulani. Yaani leo naonana naye, so acha kwanza niulize ile swali ili mradi tutoe ile changamoto ambao watu wanakuwa wanaichukulia sana kusema kwamba ni AI labda sio really. Ya labda tuseme labda ni vile tu majitapo ya watu nini kama tulivyozoea watu wengine, ndio maana nimekuja hapa ya ili mradi uweze kufahamu. So unakuwa tumeshagundua kwamba ni vizuri na ni really kabisa, so masuala ya AI ya tukiachana nao, tungependa kufahamu pia, tusiende mbali sana. So kufuatana na akaunti yako ya FB Facebook, tuliona kwa uliposti na kusema kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza miaka 30 kama sijakosea.
Yeah.
Ya, ilikuwa sio mbali sana. Ya, ni siku za nyuma tu hapa zimepita. So tungependa kufahamu iweje ipite kimya kimya kama hivyo afu washikaji hatujui.
Na unajua sisi ni watu ambao tutakaji majitapo sana. Unajua majitapo kwa nini?
Ya.
Kwa mfano birthday inatokea ya kwangu, naalika watu kusherehekea happy birthday, sijui kama kuna umuhimu wote. Maana unasherehekea kuzeeka kwako. Kuna ambaye anataka kuzeeka.
Anasherehekea kuzeeka kwake.
Kuna ambaye anataka kuzeeka.
Kwa hiyo hujafurahia kutimiza miaka 30.
Hayupo. Niliamua tu niandike, lakini sijafurahiwa. Hakuna ambaye kiupande wangu hakuna ambaye anataka kuzeeka.
Kuna ambaye anataka kuzeeka.
Tusidanganyane kabisa.
Hujafurahia kwa mtu mkubwa.
Tuseme ni mipango ya Mungu, sasa nikapinga sasa mipango ya Mungu, maana huko nikielekea huko ni kukufuru sasa.
Yeah.
Lakini Mungu ashapanga, hamna budi. Nashukuru. Yeah.
Okay. Sasa ndio nataka nijue, maana tumeshazoea watu wakubwa kabisa kutokea jambo fulani lazima watushirikishe ili mradi tuweze kuangalia sherehe inaendaje. Ila nikaona mshikaji mbona imepita kimya kimya alafu hatujaambiana chochote. Kaona bana, acha kwanza nimuulize, unajua ukawa na unafiki sio vizuri.
Yeah.
Ya bora kuuliza ndo ili mradi kuweza kutoa changamoto zote za ndani na nje yake.
Na maswali maswali yani.
Ya maswali maswali ya kizushi yale kama haya.
Yeah.
So tungependa kufahamu ingine, ukiachana na hayo mambo ya sijui birthday nini na nini, tungependa kufahamu kwanza, tukiangalia kwa nyuma kabisa, ni muda umeshapita. Ya ulipost ni huko kwa Facebook huko kwenye huko ndo tunatembelea huko.
Ndio.
Uliposti nyimbo ambayo umeimba na ile sijui wanahitaji ile nyimbo sijui Biko Aisheri.
Okay.
Ya najua ni ya zamani, ni ya kitambo, ila ulichukua clip kidogo tu ukatia pale afu ukaandika maneno fulani ya kusema kwamba katika maisha sijui kama kufeli so kumaliza kila kitu aweza papara papara hahitaji, yani katika maisha ili mradi uweze kufanikiwa hahitaji haraka sana, yani anatakiwa uende slow slow kufuatana gisi maisha yanavyosema.
Maisha. Slow slow.
So tungependa kujua ni kipi kilichokupelekea aiza ni kipi kilichokushawishi mpaka uchukue ile clip ya zamani na kuandika maneno kama yale katika mitandao ya kijamii?
Ya unajua kwanza kwenye kazi zetu za muziki au maisha ya muziki kuna changamoto nyingi sana.
Nyingi sana.
Kutokana na kazi tuliyofanya nyuma, zile nyimbo zilivyotembea, afu tukafika tukakaa kimya, lazima maswali yawe mengi kwa mashabiki. Na kile kinaweza kikampa mtu changamoto au ugumu kama hajatuliza akili vizuri. Unakuta mlikuwa sehemu fulani vipi hivi na hivi, mmefeli hivi na Sasa ndio maana nimepost ile post kwamba haraka. Ukitaka vitu vya pupa pupa ni kupotea moja kwa moja, yani kitu chenyewe yani wakati kitakuja kenyewe, yani sio kuforce.
So kuforce, yani inaenda taratibu taratibu.
Wakati ukifika tu yani wakati tu ukifika wenyewe tu utakufuata, wakati utakufuata kulingana na upambanaji wako. Wakati ukifika tu, hata ukifanya kitu cha kawaida kinanyooka, ukifanya hiki kinanyooka, tofauti na vile kuforce nini.
Yes. Inanyooka. Nini? Yani kusubiria wakati wenyewe uongee.
Yeah, wakati uongee ndio vizuri. Kazi kweli tunazifanya, sijakataa, ila wakati utaongea tu. Yeah.
Da ese ni hatari sana. Nakubali sana. Na tukiachana na hayo, so kufuatana na yote ambayo tumeshazungumza, kwanza tungependa, maana kuna vitu tuseme kama unanichanganya. So ningependa kuuliza kwanza, wewe kama wewe ni mtu aina gani labda mpaka ufikie kufanya matukio kama hayo?
Mimi kama mimi ni mtu ambaye na upande wangu napenda muziki. Nilianza kuimba kitambo sana. Yaani sijui niseme vipi. Mimi kama mimi ni mtu ambaye sipendagi dharau. Mimi kama mimi ni mtu ambaye sipendagi kujionesha.
Eti ile masifa majitapo, ndio maana mnaona kidogo niko kimya, lakini kwa hii mienendo ya wasanii wa kempo walivyo, naona kama inahitaji mtu naye ajiingize kwenye huko kumajitapo.
Hapo nini? So vitu vyako. Yeah. Hata kiuruke na brand.
Yani itabidi tuende hivyo hivyo wanavyotaka, kwa maana tukikaa kimya hivyo wataongea eti oh, mbona upo hivi na hivi. Inabidi mtu naye huyu akifanya hiki tunafanya hivyo hivyo sina. Kwa hiyo hiyo maisha itafika. Ila mimi ni mtu ambaye sipendi majitapo, ni mtu ambaye na focus na kazi yangu, ni mtu ambaye nawaza hit song sana.
Yeah.
Na naamini kwa watu ambao wanatuzunguka mashabiki, kazi zangu waga wanazikubali sana. Kwa maana sijaona ambaye anaimba kama mimi hapa kambini. Sijaona ambaye anaweza kuimba kama mimi, sio kujitapa, ambaye anaweza kuimba kama mimi.
Ndio. Hakuna.
Hakuna ambaye anaweza kaweza kuimba kile Kiswahili, ni kigumu sana kwao.
Kiswahili cha Kongo wenyewe.
Ila mimi kuimba vya kwao mimi naweza. Kuimba Kibembe, kuimba nini nini naweza, ila vya kwangu wao kuweza ni ngumu. Maana ni miaka
Sasa kwa nini washindwe kuimba kama wanavyoimba?
hawawezi.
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 Kwa nini sasa ndo tungependa kufahamu hapo hapo. Kwani iweje wewe uweze kuimba kama wanavyoimba na wao washindwe kuimba kama wanavyoimba?
Ni vitu vingi sana cause kuvieleza hapa itakuwa kuvieleza hapa itakuwa ni mambo mengine.
Au tuseme ndo kama vile ni secret.
Kwa hiyo hawawezi tu kuimba kama mimi. Ni ngumu sana.
Ise, hatari. Okay, shukrani sana na tuachane na hayo. Tuende kwa mada nyingine. Tukiangalia siku za nyuma hapa kuna wasanii walijumuika, walikuwa ni wengi sana kwa Blaza Diki kule kuhusiana na masuala ya kutembeza Bembe to the World iweze kufika mbali, na tukiangalia pia wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Bembe to the World, maana katika nyimbo zako nyingi lazima kibembe ukidokeze kiwemo mule ya.
Ndio.
So kufuatana na situation kama hiyo na mazungumzo kama nafikiri taarifa uliipata, mazungumzo kama japokuwa tuseme labda ubize ndio sababisha usiweze kufika kule kushirikiana nao, na kufuatana na hatua kama hiyo, ni kipi ambacho unaweza kuambia watu ya maana kufuatana na ile swala ambalo lilitokea, kuna watu wengi ambao walicomment sijui hawatofika mbali, sijui wakasema tu, hebu tuangalie kwanza tuone watakapoishia, tuangalie mawazo yao itakuwa. So comment kama hizo, ni kipi ambacho unaweza kuambia watu ili mradi wajue kama Bembe to the World sisi tupo kwa ajili ya kwenda mbele na sio kurudi nyuma?
Sasa mimi kwanza huo mpango ambao wanauandaa wa kuandaa Bembe to the World, kufungua kundi, mimi nakaa nikifikiria.
Yeah.
Tatizo hao wanafikiri kwamba mimi sijakataa kutangaza muziki wa Kibembe.
Yeah.
Sijakataa. Kwa mfano mimi ni msanii au mimi ni shabiki yake yule ambaye amefungua Bembe to the World, anasema ni Kibembe tu.
Yeah. Bembe to the World.
Mimi ni Mrundi. Si unaona? Mimi shabiki kwa mfano mimi ni Mrundi. Na wewe unasema tu ni Kibembe Kibembe. Je, mimi naye Mrundi nitajisikiaje? Unasema tu ni Kibembe kyako tu. Yaani unafanya mziki ni wa kwenu wa Bembe tu. Sasa ule ambaye kwa mfano ni Mfulero alikuwa anamshabikia ule jamaa, ghafla anaanza makauli ni Bembe to the World, wa Bembe tu, wa Bembe tu. Je, ule Mfulero kweli atakuwa naye sambamba? Sitakuwa tayari ni ubaguzi huo.
Ya, tayari ni ubaguzi, lakini sio kwa nia mbaya. Ya kufuatana na nilivyoelewa mimi, labda naweza nikazungumza mengi, lakini tunajua sio kwa nia mbaya, ni vile tu hawajakataza kuongea mziki wa Kiswahili, aweza kuimba mziki wa Kiswahili, aweza wa lugha yoyote ile, lakini lengo maalum ni wasanii waweze kujulikana. Yani ukiwa unajulikana wewe kama wewe ni Mbembe, ila unaongea maneno ambayo yeah.
Okay. Nisiukate kauli. Nisiukate kauli. Hapo nataka nikutenganisha. Mimi ni Mzoba.
Yeah.
Mimi sio Mbembe. Sasa ukisema Ebembe to the world, yani mimi washanitoa. Na mimi ni msanii wa kambini, mimi ni Mzoba.
Shakutoa.
Unasema Ebembe to the world. Yani kwenye mikutano yenu mnaniforce mimi Mzoba niingie vya kwenu. Yani mnasema hamtanipatia support mpaka niwe mtu wenu. Nibadilishe kabila sasa, niwe Mbembe. Mimi ni Mzoba. Sasa iwe Bembe to the world upande wangu mimi itakuwa iko vibaya. Labda upande wa mama.
Itakuwa inakubana.
Labda upande wa mama ni Mbembe.
Hapo itakuwa ni vigumu.
Sasa chambo ya Babembe hatufuati mioka ya ngambo ya mama. Tunafuata sasa mimi ni Mzoba.
Unafuata ya baba.
Hapo ni tatizo.
Zee. Yeah, hapo inakuwa ni kama ni changamoto kwa upande wako, ila
No. Kwa hiyo ingekuwa tu ni vyema wangejaribu kutafuta jina nyingine ya kutangaza mziki wetu sote. Kama Kibembe kama Kibembe utakiimba hujakatazwa.
so yani hapa kambini sote kabisa kundi la moja.
Tunaimba Kibembe kundi lenu. Sababu utakuta ni Wafulero, ni Warundi, ni nyingi, ni nyingi.
Kabila zinakuwa ni nyingi sana.
Sasa ukisema tu Ebembe mtakuwa tu ni mweye. Yaani mtafanya mziki wenu wenu, mnatugawa si wengine tu upande wetu.
Kwa watakuwa njoo wale wewe wenyewe.
Watakuwa peke. Unaona? Inakuwa sasa ni ma problem.
Ah, hizi hatari. Inakuwa inaleta problem sana.
Kwa hiyo siwezi nikawakata kauli eti ni waponde, hamna. Na nawapa hongera kwa jitihada zao wanazofanya, ni idea nzuri. Wana mpango wa kujenga umoja wao. Hatujakataa.
Tunausapoti, lakini mimi natangaza mziki wa Nyarugusu. Natangaza mziki wa Nyarugusu, nikifika nikienda mbali ni huyu ametoka wapi? Ni Mkongomani. Ah, msanii wa Kongo. Fally ni msanii wa watu wote.
Yeah.
Fally Ipupa sio msanii tu wa kabila yao tu.
Fally Ipupa kabisa. Hamna.
Unaona?
Mpaka huko anasikilika.
Anatangaza mziki wa Kongo. Hajasema eti natangaza mziki kwa mfano ni Mluba, natangaza mziki wa Baluba.
Wa Kongo nzima.
Akitoka okay, akitoka nje ya Kongo anaenda kutangaza mziki wa Kongo. Ndio maana siku hizi okay, ndio maana siku hizi amepewa nini?
Anaitwa vile Leopard.
Taji la heshima na rais mwenyewe.
Yeah, kabisa tumeona.
Kwa sababu gani? Anatangaza mziki wa Kongo nzima. Hajasema eti ni kabila. Kwa hiyo wakae kidogo tu, wakae chini wafikirie, wapange mipango vizuri, waangalie si wote ni watu wa mtu huyu, wa mtu mmoja.
Mmoja.
Wakipata kuelewa hilo watapanga mambo vizuri.
Sote ni Wakongomani.
Hiyo ni
Dance hapo ni nzuri sana na mimi imetokea kunivutia kinamna fulani, ndio maana nilikaa kimya nikasikiliza. Nikaona mambo akaongea point hapo. Eh bwana, sikuwa tuseme shukrani sana kwa siku ya leo kwa kuweza kuitikia wito wetu. Ya, na kwa kumalizia kabisa kabisa tusiende mbali, tungeomba utoe neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia zaidi sana.
Ya mashabiki zangu kwanza nawapenda, na mashabiki wanaoniangalia wa ngambo za Bembe to the World wasijihisi vibaya kwa nilivyosema. Kwa upande wa kupinga hiyo kauli yao kidogo, wasinichukulie vibaya. Kama ni support endelee kunipatia, ila sote ni mtu mmoja. Tuko Kongomani sote. Sote ni watu wa Afrika. Kwa hiyo tukisema tujenge jenge matabaka, kwa mfano Ebembe, mimi nitasema nitaenda upande wangu wa Zoba to the world. Mwingine anaenda Fulero to the world. Kwa hiyo hapo hivyo ni kutengana tayari, ni kutengana.
Mnakuwa mnachanganya mnani hapo?
Na wanasemaga utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kama ni Wakongomani, okay, tuungane sote, mziki wa camp, kuandaliwe kundi moja kama moja wa sanaa inayotangaza mziki wetu kwa pamoja.
Kwa umoja ndio nguvu kabisa.
Kama itakuwa ni Kibembe utaingiza, kama ni Kirundi utaimba, kama ni Kifulero ni vizuri vyote.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama mashauri yangu kiupande wangu, kama nitakuwa nimeongea vibaya watanisamee. Unajua ndo hivyo.
Ya, bana, shukrani sana. Ni Mr. Single Boy tena nyuma ya kamera akiwa ni Defender OG. Bana, bila kusahau ni B Mamba TV tena. Kabla ya kumalizia tu hakikisha kabisa una subscribe channel yetu, like, comment, share ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa na uweze kupata update zetu za kila siku. Tuseme chao aiza bye bye kwa lugha nyingine.